Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata Suleiman Malima maarufu kwa jina la Jiwe, mkazi wa Keko Mwanga, kwa tuhuma za mauaji ya mke wake Husna Majaliwa mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Goba kwa Awadh, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali katika maeneo ya tumbo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema tukio hilo limetokea Juni 12 mwaka 2022 huko maeneo ya Goba Kinondoni, na mara baada ya tukio hilo mtuhumiwa akawa ametoweka. Hasa akinukuliwa, kamanda huyu anasema kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha kulikuwa na mgogoro wa kifamilia baina ya wawili hao. Mtuhumiwa alifika nyumbani kwa wazazi wa marehemu kumsalimia mzazi mwenzake pamoja na mtoto. Wakati akiwa katika maongezi ndipo mtuhumiwa alipomshambulia kwa kisu mke wake na kumsababishia kifo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanya ufuatiliaji wa kina na Julai 18 mwaka 2022 likafanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo katika maeneo ya Mbande katika jiji la Dodoma alipokuwa amejificha. Na baada ya mahojiano ya kina, mtuhumiwa ameonyesha kisu alichotumia kumuua mke wake na uchunguzi unakamilishwa na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo, amesema kamanda huyo. Matukio ya mauaji yameendelea kugonga vichwa, tena mauaji ambayo yanasababishwa na wivu wa kimapenzi.